Ndugu wageni waalikwa, kama ilivyo ada, hafla yetu inaenda kuanza na maharusi wetu tayari wapo eneo husika. Mwana harusi, tayari tumefika. Sasa tutafute sehemu nzuri tukae mie na weye. Leo ni mwendo wa kumwagilia moyo tu mpaka majogoo.
Yaani leo nina furaha sana, tutafute sehemu nzuri tukae kwa kweli. He, yule si Mpemba yule, na yule si mwana harusi yule, na wale mbwa wamekuja kwenye hafla hii tena wamevaa sare kabisa. Yaani uwi, lazima niliamshe dude leo.
Sasa Husna, kama mume wako amekuja hapa sipatakuwa padogo hapa. Mimi ataniacha salama kweli?
Wewe, embu acha uoga. Mume wangu hawezi akakufanya kitu chochote kwa sababu kila mtu kaja huku na ratiba zake. Hakuna mtu aliyemwaga mwenzake kwamba anakuja kwenye harusi. Kwa hiyo hakuna mtu atakayemwingilia mtu kwenye mambo yake.
Wewe ndio utaanza kumwingilia kwenye mambo yake kwa sababu umesema kwamba hapa kitawaka leo. Sasa kitawaka kwa mpango gani?
Baba Abduli, nimekwambia usiwe na shaka. Hizo ni ratiba zangu tu ambazo nimezipanga kwa siku ya leo. Yaani lazima niwashe moto. Haiwezekani mume wangu avae sare na dada wa kazi. Tena yule mpumbavu tu mtoto mdogo. Haiwezekani, lazima niwawashie moto. Alex kipenzi changu, naomba leo usinywe pombe kupitiliza na kuomba kwa kweli, usije leo ukaniaibisha mbele za watu. Leo kuna watu kibao hapa wametuzunguka.
Baby don't worry. Yani leo kweli nitalewa, lakini yani sina mudi ya kuongea na mtu wowote yule. Yani kwa hiyo nipo tu. Hata usijali, hata nikilewa sitavuruga hapa. Nipo amani tu leo, amani.
Alex, unajua ukinivurugia leo hapa utakuwa unaniaibisha mimi mbele za watu kwa sababu mimi ni maarufu manager wa kampuni kubwa kabisa, Suzy Information Company. Kwa hiyo ukinivurugia najulikana na watu, sitaki kuaibika leo hapa, sawa?
Baby, mbona unakuwa na wasiwasi na mimi? Nimekwambia hakuna kitu kitakachoharibika leo. Leo nitalewa, lakini sina mudi kabisa ya kuvurugana na mtu. Nipo, amani imetawala, wala usiwe na shida. Baby Suzana Cheusimanga, wewe ndio kipenzi changu tu hapa, wala sina wasiwasi tena hapa. Mimi nimetulia.
Sawa, mimi nakutegemea, usije ukaniangusha. Na pombe maliza hiyo hiyo tu glasi, sitakuongeza nyingine, inatosha, utakunywa baadaye tukiondoka.
Ongeza mzinga bwana. Mimi nakunywaje pombe glass moja kama ndo nimeanza kunywa leo pombe bwana?
We Alex, kuwa mwelewa, nimekwambia nitakuongeza pombe, utakunywa mwishoni tukiondoka. Saizi hapana, hiyo inatosha.
Sasa wapendwa, kwa makofi na vigelegele, naomba nitoe nafasi hii kwa bibi harusi na bwana harusi kujikumbatia kwa upendo. Mwana harusi, sijui tutakaa wapi sie, tumechelewa. Kila meza imekaa mtu, sijui tutakaa wapi.
Yaani kwanza baby, mimi sitaki hata tukae chini. Nataka tusimame hivi hivi ili watu waone tulivyopendeza, kwa sababu tukikaa chini hawatatuona tulivyopendeza, wala hamna haja kukaa.
Unanipa raha we mtoto. Haya, tukumbatiane na sie kama maharusi.
Ui, jamani jamani jamani, naibiwa mume huku huku. Yaani kumbe yule Mpemba ndo amekuja na dada wa kazi ili waje wakumbatiane huku mbele yangu. Sikubali, lazima niende nikatie fujo. Mume wangu mimi Mpemba yule, mume wangu wa ndoa, siwezi kumwachia dada wa kazi aenjoy naye hivyo kirahisi. Lazima niende nikatie fujo.
Baby, achana nao bwana hao. Mimi nipo hapa kwa ajili yako, wala usiwe na shaka.
Shaka ya nyoko, wewe unajua kuibiwa mume ni kitu rahisi. Lazima nikawashe moto. Haiwezekani mimi niibiwe mume wangu kirahisi hivi.
Kwa hiyo mimi sio mwanaume hapa, si ndio?
Wewe ni kibenteni tu, kaa kwa kutulia.
Baby, sasa ngoja mimi niende msalani kidogo nikapunguze uzito, maana leo huku hatoki mtu mpaka majogoo.
Sawa, uwahi kurudi jamani sasa, maana mimi kusimama peke yangu hapa jau. Uwi, wewe nyie, kwa hiyo huo ndo ujinga mmekuja kufanya huku, si ndio? Mbwa kasolo mkia wewe, tena ishia hapo hapo, huku usifike, nisije nikakuaibisha mbele za watu. Sasa leo mimi nataka niaibike, nakuja hapo hapo. Haiwezekani mimi unibie mume wangu live bila chenga, tena mnavaa sare. Wewe wakuvaa sare na mume wangu wewe, mmeanza lini huo mchezo? Yaani nitakupiga bonge la ngumi, wewe sogea tu hapa ili nikuonyeshe. Mimi sitaki ujinga sasa, ondoka. Sitaki hapa fujo, kwa sababu mimi nimekuja kula starehe na Mpemba, baba mwenye nyumba wangu, sina shida na mtu. Kwa hiyo kama unataka ugomvi, wewe nisogelee tu hapa ili nikuonyeshe cha mtema kuni.
Wewe mtoto mdogo, huniogopeshi. Mimi nakuja tena, huwezi ukanifanya kitu chochote wewe. Mimi nina uwezo wa kukushika wewe kwenye kiganja changu hapa nikakuvunja vunja nikakutupa mbali tu. Wewe huniogopeshi, nakuja. Tulia nije hapo.
Jamani, tupunguze kelele kidogo. Moment itakayofuata ni ya kusisimua sana. Kwa hiyo sitaki kelele, punguzeni kelele. Nataka shangwe na vigeregere kwanza. Basi natosha, natosha, natosha jamani, makofi yanatosha. Sasa nataka nimlete hapa kwenu bibi harusi aongee machache na watu ambao wamewakaribisha na wameitikia wito wake.
Ha, mtoto mdogo unanipiga kofi namna hiyo? Tena mikofi yako mizito kama ya mtu mzima. Yaani wewe dada wa kazi, mimi nimekuajili kwenye nyumba yangu, alafu leo unanipiga makofi kama mtoto wako. Na tena ukiendelea kuleta ujinga na kupiga ngumi kabisa, sio kofi tena. Sitaki ujinga, mimi nimekwambia. Niache nile raha, nimekuja kula starehe huku. Sitaki fujo na mtu. Jamani, huyu mtoto huyu nimfanye nini huyu mimi? Kwa sababu wewe ni kupiga ngumi yangu moja tu, haui mzima wewe. Mimi ngumi yangu mazito nayajua. Sitaki kuua mimi, sitaki kumuumiza mtu, sitaki. Kwani unataka wewe kuniharibia ndoa yangu? Asa wewe kama umekuja kula starehe, tafuta mume wako, sio mume wangu mimi. Wewe nimekwambia huyu ni baba mwenye nyumba wangu. Kwa hiyo mimi kuja naye kwenye kumbi za starehe kama hivi kwenye harusi sio tatizo, halina shida kabisa, kwa sababu hapa haujatufumania, hatupo chumbani hapa.
He, kuna nini tena hapo? Husna, hembu ondoka hapo, wache kututilia fujo sie.
Yaani wewe mwanaume kweli nimeamini leo hunipendi. Toka unioe hujawahi kuvaa sare na mimi. Leo unakuja kuvaa sare na huyu kimada kweli? Yaani ai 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 ai. Yaani mashetani yangu yananipanda, sijui hangover. Kama kuna ndimu karibu nipeni nilambe. Jamani, kwa majina naitwa Dola Steven Kipeku, ndiyo bibi harusi wa hii hafla. Nawashukuru sana watu wangu mliofika hapa, nawashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Mungu awabariki. Nampenda sana Felix, nampenda huyu mwanaume, mimi ndo mwanaume wangu wa ndoa na nitampenda milele.
Nakupenda sana Dola, kwa nini umeamua kuniacha? Kwa nini? Kwa nini Dola? Mimi nakupenda wewe mwanamke.
Alex,
Niache Suzana, mimi sielewi. Dola, Dola ni mwanamke ambaye unanitesa sana akili.
Mpemba, nakwambia leo hapa hatoki mtu. Haiwezekani, haiwezekani kabisa wewe uvae sare na huyu kimada alafu unakuja naye kwenye harusi.
Husna, hebu nipishe mie.
Nikupishe uende wapi?
Jamani, kulikoni tena kule nyuma? Mbona kuna fujo sana?
Na watoa nje wote mnaotutilia fujo hapa. Hatutaki fujo.